Tunajiua eti kisa tu mwanaume ameniacha. Kwanza huyo aliyekuacha amekusaidia, kwa sababu ameonyesha sio mwaminifu hata kabla mjaingia humo ndani. Mshukuru Mungu, toa na sadaka, sema Bwana, umeniokoa na Boko Haramu huyu, umeniokoa na Alshababu huyu, umeniokoa na mkora chokora, angeharibu maisha yangu. Nashukuru limeondoka mapema kabla hatujapigwa pingu za kanisa. Baada ya kushukuru Mungu unataka kunywa dawa, ni bora nife. Ufe kwa lijitu uliokutana nalo kwenye basi, ulikutana nalo kanisani, lilikuwa linaimba linalembwa macho, kumbe limamba tapeli. Mungu wewe mwenyewe unaomba, Baba nipe yule ambaye ulipanga wewe. Mungu amekataa kwamba huyu sio. Ndio maana umelifumania, umeliona sio liaminifu, lina wanawake wengine, halafu tena unalialia, mi bora nife. Ufe kwa sababu ya jambazi. Aliyekwambia wanaume wameisha nani? Uwe na akili. Mungu akasema nitateketeza kizazi chote hiki, lakini akagundua kuna Nuhu, kuna Nuhu mtakatifu. Akasema nitachonga safina. Dada, usife moyo kwa lile li mwanaume. Kwenye safina kuna mtu, kwenye safina kuna mwanaume mwaminifu, yuko aliyekubakizia wewe. Usichukie tu kwa sababu kuna mwanaume mmoja alikutapeli, unaanza wanaume wote havyo. Wewe usituchanganye utu kwamba ni wanaume tuko sawa, tuko wanaume tunaojitambua, sio wanaume wote mbwa kabisa. We na baba yako. Wapo ambao Mungu amewabakiza kwa ajili yako. Wewe endelea kutafuta uso wa Bwana, atamtengeneza. Yuko mtu yupo kiwandani, atakuja. Usife.